Tuachane na hiyo, tuangalie TFF kidogo. Kamati ya rufani ya nidhamu ya shirikisho la soka hapa nchini TFF imetupilia mbali rufaa zilizokatwa na viongozi na timu zilizotiwa hatiani kwa kosa la kupanga matokeo ya michezo ya ligi daraja la kwanza. Mwandishi wetu Cheto Njedengwa anatuarifu zaidi.
Mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya shirikisho la soka nchini TFF wakili Revocatus Kauli anajitokeza mbele ya waandishi wa habari kusoma hukumu ya rufaa iliyokatwa na viongozi wa vilabu waliotiwa hatiani na kamati ya nidhamu kwa kosa la kupanga matokeo ya michezo ya mwisho ya ligi daraja la kwanza Tanzania bara. Kauli anasema kamati yake imemwachia huru kipa wa Geita Gold Sports Dennis Richard kutokana na mapungufu yaliyopo kwenye sheria ya TFF, huku adhabu nyingine zikibaki pale pale kama zilivyotolewa na kamati ya nidhamu ya TFF.
Na kwamba mchezaji asingeweza kuadhibiwa kwa mapungufu ambayo yeye siye anayeyasababisha. Inamfuta uamuzi uliomtia hatiani na unamuondoa kwenye kifungo, atakuwa huru kuendelea na kazi yake ya kucheza soka.
Baada ya kumaliza kusoma hukumu hiyo, Kauli anatoa onyo kali kwa mtu yeyote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa katika soka.
Kwa hiyo na sisi pia tunatumbua haya majipu, tena ni wakali kweli kweli. Tukikukuta na hatia tutakufunga tu, na kama hii ndio ilikuwa kazi yako unaitegemea kwa maisha yako na familia, basi itabidi uanze kwenda kushauriana na mama utafute kazi nyingine.
Mlezi wa timu ya polisi Tabora Ismail Aden Rage na mjumbe wa kamati ya utendaji ya Geita Gold Sports Sefu Kulunge wanapinga uamuzi huo wa kamati ya rufaa ya nidhamu ya TFF.
Tumeambiwa vile vile katika hawa waliosimamia kwenye kamati ya rufaa kuna mwingine pia ni wakili wa kiongozi mmoja wa juu wa TFF. Kwa hivyo vyote hivi tutapeleka kwenye review committee kuona kwamba kuna kitu kinaitwa conflict of interest.
Tungekuwa tunashtakiana kati ya timu na timu, tuna imani yake ingetendeka, kwa sababu huyu aliyesimama kwenye upande wa pili TFF ni mtu wa katikati, na zile kamati zake zitasimama katika uhalali.
Adhabu ambazo zilitolewa kwa kosa la kupanga matokeo ya ligi daraja la kwanza na kamati ya nidhamu na zitaendelea kutumikiwa ni timu ya Geita Gold Sports, Oljoro JKT na Polisi Tabora zitaendelea kutumikia adhabu ya kushushwa daraja. Kocha msaidizi wa Geita Gold Sports Choki Abedi, katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Tabora Fatel Remtula, mwamuzi wa soka mkoa wa Dodoma Sale Ngola, mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Tabora Yusuf Kitumbo wataendelea kutumikia adhabu ya kufungiwa maisha kutojihusisha na mchezo wa soka. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.